So guys, poleni kwa kuunda hii video sahi. Speed in Kenya, here we go. Kuna energy nilikuwa nasahau kwa list. Hii energy manze ikikosa kwa list, Mjaka Mfine guys, mwambieni mtu ako close na Mjaka Mfine amwambie na msaka. Nimejaribu kumpigia simu nime Mambo ya Speed. Watu wamesema Vindi peleka Speed kwa nganya nganya nganya. Nimesikia kilio yenyu. So timu ya Speed imesema hivi, mchague muamue. Iko hivi, ni rahisi, very easy. Kwa comment section tag Speed na utag useme nganya gani, aende kwa nganya gani. Kama ni opposite ni hiyo tutaenda. Kama ni hiyo ingine inaitwa ngaje? Hiyo nganya ingine inaitwa aje?
Shida za kidosi.
Nganya ingine inaitwa aje?
Hiyo ganya ni achana na hizo zingine.
Hii inaitwa aje?
Hii ni shida za kidosi, shida za mabombe.
Kama mnataka shida za kidosi mseme hapo guys.
Watingunyue. Waonyeshe.
Siku zote, si ndio? So hii chat, part 2 ya hiyo prank ndio hii hapa. Ilibidi nime team up na wase kadhaa pia sitawataja. Mi nimeshtuka juu mi nilijua maybe hadi hao maprankster wenye wako Kenya au wengine na maakta na nini watajua hii ni prank. As in, unajua mimi kama prankster ni rahisi nisome kitu yenye ni prank ama si prank, ama kama ni prank ni rahisi nijue prank iko scripted na yenye iko unscripted. So mimi nashangaa hadi ma prankster wananikujia yeye tuweke kwa list. Kama nilikuweka kwa list nikakutaja kwa list, Mjaka Mfine guys, nimeapologize. Hakuna list ilikuwa. Ningekuweka nikupeleke wapi? Unisamee. Ndio maana unapata hadi watu wa gava wali reach out, wengine wakiniambia mi, by the way, Ministry of Tourism, kuna mtu anatoka kwa Ministry of Tourism alini reach out akiniambia inape connection wanataka kuorganize Speed na hiyo I think before Magical impate au alinikujia mimi, au pia niliwaosha na prank, niliosha gava na prank. Kwa mood kuchorwa, nimeomba msamaha, mnisamee juu ningesema niwaambie ni prank, obvious mungepeleka nje mwambie watu. So kwa venye mlichora mood after kuambia mood imechaguliwa, pia nimeomba msamaha kama kuna mtu aliyeka, pole, but mimi kuna watu hadi walikuwa wananireach wanipe 50,000, wengine wananiambia watanipea 100,000, wengine wananipromise vitu sikuwa nachukua juu mimi nilijua ni prank. Nikichukua hizo vitu kitaniramba. So hata sasa hivi sina deni ya mtu, sina kitu ya mtu. Wa Kenya poleni sana, to support ma prankster Kenya mzima. Hakuna prankster dem, madem mkuje, mi niko ready kumentor dem yoyote mwenye anataka kwa prankster. Nilijaribu kumentor Charity Mutheu akapigwa kofi akawachana na pranks. Kenya, mi nawapenda sana, nawapenda, nimewashanda.